Uhali gani ndugu mtazamaji wa Bahame Senior TV, ninakuletea somo zuri kabisa linalohusiana na unabii. Katika siku ya leo basi tutakwenda moja kwa moja kuzungumzia sanamu la Umoja wa Mataifa. Karibu sana. Umoja wa Mataifa uliundwa mnamo tarehe 24 Oktoba mwaka 1945 baada ya vita ya pili ya dunia. Lengo lilikuwa ni kuleta amani duniani. Sanamu hii ilitengenezwa na Jacob pamoja na Maria Angels kutoka nchini Mexico. Sanamu hii ilizinduliwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2021 huko New York City, ambapo wameiweka kwenye eneo linalojulikana kama Vista Plaza. Sanamu hii inajulikana kwa jina la Sanamu la Usalama na Amani Duniani Kote. Sanamu la Usalama na Amani Duniani Kote. Naam, twende moja kwa moja katika tafsiri kwa muktadha wa unabii pamoja na Biblia. Karibu sana. Kwa upande wanasema kwamba unabii unaeleza kuwa duniani kuna vita baina ya pande mbili zinazoshindana, ambazo pande hizo ni kati ya wema na uovu, ambapo ni kati ya Kristo pamoja na Shetani, yani Mungu na Shetani. Hiyo ndio vita inayopiganwa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 7 na kuendelea, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Ndugu mtazamaji, Shetani anatumia kila njia kuwateka wanadamu wasitambue ukweli uliopo katika dunia hii, na anatumia mawakala wa kidunia ambao hujulikana kama wapinga Kristo. Sikia rafiki, sanamu hii inawakilisha New World Order, ambapo ndani yake kuna sera mbili, nazo ni One World Religion, yani mfumo wa dini moja. Mbili ni One World Government, ambayo ni mfumo wa serikali moja. Kwa nini tunasema hivyo? Kinachoandaliwa sasa hivi ni mpango mpya wa ulimwengu, ambapo tutakwenda kuwa na dini moja, tutakwenda kuwa na siku moja ya kuabudu ambayo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo tuwe tayari kwa wakati wowote, maana hakuna kipingamizi chochote ambacho kinaweza kikatokea hapo mbeleni. Ni lazima yote yatimie. Naam. Ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza 5 na ule mstari wa 3, anasema kuwa wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kwa vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Mstari wa 3 umetueleza kuwa wakati tunaposema kuwa tunaitafuta amani, amani kwa kweli hatuwezi tukaipata. Amani pekee inapatikana kwa Mungu, na hata kama tukimlilia Mungu atupe amani, tunaweza tukamlilia, lakini Mungu ndiye amekusudia kuwa hadi yote yatimie, hadi yote yatimie. Naam, sikia rafiki, tunaposoma katika kitabu cha Isaya sura ya 24 na ule mstari wa 20, sura ya 24 na ule mstari wa 19 hadi wa 23, anaeleza kuwa dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Mstari wa 20 anasema dunia inalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Mstari wa 21 anasema tena itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme ya dunia katika dunia. Naam. Na ule mstari wa 22 anasema, nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanywavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda wa siku nyingi wataajiliwa. Naam. Anaendelea kwa kusema hivi, ndipo mwezi utatahayari na jua litaona haya, kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala katika mlima wa Sayuni na katika Yerusalemu mbele ya wazee wake kwa utukufu. Ndugu mtazamaji, tumesikia na tumeelewa. Mpango wa shetani ni kuendelea kufanya kazi usiku na mchana, akihakikisha kuwa hakuna hata moja ambaye anaweza akampoteza. Lakini uaminifu wa Mungu wataendelea kuwepo. Na wewe uliyeweza kufuatilia somo hili ni miongoni mwa watu wa Mungu. Barikiwa sana, nikutakie wakati mwema. Mungu akubariki.